MBTV, dira ya maisha yako.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo amehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Tukiwa tunaendelea na kisa cha Nabii Allah Yusuf, mazingatio na mafunzo tunayoyapata katika kisa cha Nabii Allah Yusuf. Na alhamdulillah tulifikia sehemu ambayo kwamba ndugu zake Yusuf wanaomuomba baba yao awaruhusu waweze kumchukua mdogo wao kwenda na yeye kucheza na kula na kuwa pamoja naye. Inshallah tutasoma hizi aya kuanzia mwanzo mpaka pale darsa yetu tunatarajia leo itaweza kufikia inshallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Hapo ndipo ilikomea darsa ya wiki iliyopita. Leo tutaanza aya inayofuata mpaka hapa. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'alu fi ghayabati al-jubb wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Inshallah darsa yetu tutaweza kukomea aya ya 21 na tutaanza aya ya 15. Tukiwa fursa utatosheleza, tutaweza kuzisoma hizo aya 6 au ukipenda utasema aya 7 kuanzia 15 to 21, aya 7, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Alhamdulillah, ndugu zake Yusuf Baada ya kuwa wameshaketi chini, wameshapanga plan, wameshaweka formula na wameshapanga njama namna ya kumpata Yusuf, kwa sababu baba yuwafahamu watoto wake na yuwajua kwamba hawa ndugu 10 hawampendi ndugu yao Yusuf. Ndio maana walipoenda kwa baba yao walimwambia baba yao, malaka la ta'manna ala Yusuf, kwa nini baba yetu hutuamini sisi na mdogo wetu Yusuf, hutaki tuwe naye kila wakati, wewe ndio uko naye, kwa nini? Alafu wakatumia hila aliyotumia Iblis alayhi la'natullah, wakasema wa inna lahu lanasihun, na hakika sisi tutaka kuwa na yeye ili tuwe ni wenye kumnasihi yeye, kwa sababu sisi ni wakubwa zake. Hata Iblis alipokuwa yataka kumpoteza Adam na Hawa, alikuja kwa njia ya kumwambia na kunasihi. Fawaswasa ilayhi shaitan qala ya Adam hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla. Shetani akamshawishi Adam akamwambia, nisikujulishe mti ambao kwamba ukila matunda yake utakuwa wewe ni mfalme, ufalme wako hautaisha na wewe utaishi milele, hautamalizika. Akamshawishi Adam, kisha akasema waqasamahuma inni lakuma laminan nasihin fadallahuma bighurur. Akawapia Mungu na kuambia hakika mimi ni mwenye kuwanasihi nyinyi, na akawaelekeza kwa ulaghaifu na udanganyifu na akawapoteza. Shetani yotumia pia uslubu mzuri wa kumpoteza mtu. Lau sisi tutatumia uslubu mzuri aliotumia shetani kwa kupoteza mtu, sisi tutumie uslubu mzuri kwa kumuongoza mtu, basi watu wengi wangeongoka. Lakini shetani yuko na uslubu mzuri kwa kupoteza mtu, na sisi tuna uslubu mbaya kwa kuongoza watu. Sijui mnanielewa hapo? Mnanifahamu? Au baridi uko mwingi mpaka mmejikunja vipembeni huko? Kuna marafiki wawili, mmoja alikuwa yafanya biashara ya kuuza asali na mwingine afanya biashara ya kuuza siki. Mnajua siki? Siki ni appetizer, iko unakula wewe unatia, si ndio? Iko chachu chachu hivi, eh? Kati ya siki na asali ipi tamu? Sasa huyo anauza siki, siki zake zanunuliwa madazen na madazen kila siku. Lakini yule anauza asali ikinunuliwa kwa siku chupa moja, basi amebahatikiwa. Sasa akashangaa, kwa nini mimi nauza asali iliyokuwa mzuri, watu wananunua chupa moja in a day, lakini siki iliyokuwa uchungu watu wananunua dozens kadhaa, cartons kadhaa. Akamfuata yule mwenye siki akamwambia, bwana, niambie siri ni nini? Nijulishe ni babu yupi ulienda kwake akukufanyia mazinga umbwa mpaka wateja wanakuja kwa wingi. Kama ni dawa umepewa unaimwagilia dukani, mbele ya duka ndio inavuta wateja, nipe na mimi pia nimwagilie kwangu ili wateja waje wengi. Siku hizi mpaka kunao irizi za kuvuta wateja. Mnao habari hiyo? Unampata mganga ameweka miongoni mwa vitu anatibu, anafanya na kuambia yafanya mtu awe na biashara, mtu awe na nini? Na biashara na mali, si ndio? Alafu wewe unatoka na gari yako V8 unaenda kwa yule mtu ambaye kwamba atakufanyia wewe upate mali, nyumba yake ya makuti. Kukinyesha kila mahali kuna vuja. Sasa huyu nyumba yake ya makuti, lakini wataka yeye ndo awe sababu wewe upate mali. Wewe watembea na V8. Kwani mtu huyu ana akili kweli? Si kama yeye ana njia ya kufanya wewe upate mali, angetoka kwa makuti akaingia kwa udongo au akaingia kwa matofali, si ndio? Sasa anambia bwana, niambie siri ni nini?
Ambia rafiki yangu, wajua nini? Mimi sikwenda kwa mganga yoyote wala mtaalamu yoyote wala mtu yoyote. Mimi nauza siki kwa ulimi wa asali, na wewe wauza asali kwa ulimi wa siki. Yaani mimi nauza hii siki kwa maneno mazuri, na wewe wauza asali kwa maneno makali machafu. Ndio maana watu wananunua kwangu, wanunui kwako. Siku zote lazima uwe na maneno mazuri, waqulu linnasi husna, hasa ukiwa dai, ukiwa walingania kuwa na maneno mazuri. Mfalme mmoja ameota yeye meno yake yang'oka, yavunjika, yatoka, isipokuwa jino moja tu limbaki. Yaani 31 teeth zote zimeng'oka isipokuwa moja tu ndio imebaki. Kwa sababu binadamu wote wana meno mangapi? 32, si ndio? Sasa alipoamka akabidi aite mtu akufasiri ndoto. Hii ndoto ina maana gani? Akaitwa mtu wa kwanza. Aliposikia ile ndoto akamwambia, bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mfalme, pole sana, familia yako yote itaangamia. Mfalme akakasirika, mambo gani hayo? Mtieni jela huyu, mdomo wake unkuja na shari, unkuja na kheri. Nitieni mwingine afasiri ndoto yangu. Akaitwa mwingine awe ndo mwenye kufasiri ndoto. Yule mwingine pia akamwambia mfalme, pole sana, familia yako yote itaangamia. Na wewe pia mdomo wako mchafu, nenda ndani. Baada ya siku kadhaa nitafutieni mwingine mzuri zaidi. Akatafutwa. Alipokuja akaelezwa ndoto, alitabasamu akamwambia, hongera sana mfalme, Mungu akubariki. Alhamdulillah, ndoto hiyo ina bishara nzuri. Akamuuliza mfalme, mfalme akamuuliza bishara gani? Katika familia yako yote wewe ndio utakuwa na maisha marefu kuwashinda wote. Wewe ndio utakuwa na maisha marefu kuwashinda wote. Sasa tofauti yake ni nini? Si ni vile vile familia yake yote itaangamia, tabakia yeye. Lakini huyo amwambia wewe ndio utakuwa na maisha marefu kuwashinda wote. Ndio lile jino moja lilobakia lile, ndio maisha marefu kuwashinda wote. Akapewa zawadi kwa sababu amekuja na maneno mazuri. Lakini ukija ukiangalia meaning na makusudio ya maneno ni yale yale tu. Sema huyo ametumia uslubu mzuri au ametumia uslubu mbaya. Sasa wanamshawishi baba yao, baba yetu tuachie tuende na mdogo wetu, tutamnasihi, tutamfunza, tutamwelekeza, tutacheza na yeye, tutakula pamoja na yeye, tuachie. Baba asema, mimi kwanza nasikia huzuni kuketi mbali na huyu ndugu yenu, na nahofia kwa sababu yeye ni mdogo, ataliwa na umbwa mwitu. Wale ndugu wakasema, akiliwa na umbwa mwitu basi sisi tumpata hasara, wingi wetu wa nini na nguvu zetu sisi wakubwa nza nini? Sisi tumpata hasara, tuachie twende naye, tutamuhifadhi na hayo unayoogopea. Sasa Allah asema falamma dhahabu bihi, walipoenda naye, mission possible, si impossible, sasa ni possible. Mambo yashaingiliana, mtego ushanasa. Sasa wametoka naye, wamekusanyika, waajma'u, wakakusanyika, an yaj'aluhu fi ghayabati aljubbi, wamtupe katika kisima. Wakampiga, wakamtusi, wakamkejeli. Tutaona sasa baba anayekupenda kupenda sana kudekeza, sasa yuko wapi? Yusuf yashangaa, ndugu zangu, mimi nimewafanya nini? Mimi nimewakosea nini? Kipi kibaya nilichokifanya? Hakuna, lazima wewe tudili naye. Wama kunta ladayhim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun, na wewe hukuwa pamoja na wao. Mtume anaambiwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe hukuwa pamoja na wao idh ajma'u amrahum, walipokusanyika na kukubaliana kwa jambo lao, wa hum yamkurun, na wao wakawa wanafanya vitimbi. Lakini wamakaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun, wamefanya vitimbi vyao na mimi Mola wao nimefanya vitimbi vyangu na wao hawajui.
Sasa wao wamefanya vitimbi wakadhania wanamharibia Yusuf, kumbe wao ndo wanazidi kumtengezea Yusuf alayhi salatu wassalam. Na Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema, man asha bil makri mata bil faqri, man asha bil makri mata bil faqri, anayeishi kwa vitimbi basi siku zote mtu kama huyo ataishi, atakufa akiwa maskini. Ukiishi wewe kwa vitimbi na hila na ujanja ujanja, urongo urongo, utakufa ukiwa fakiri maskini. Na vitimbi vya Allah, vitimbi vya Allah unajua vikoje? Yule unayemfanyia vitimbi kumharibia, ndo siku za usoni Allah anakujalia uwe na shida na usipate mwingine wa kutatulia shida isipokuwa yule uliokuwa waenda mbio kumharibia. Mnanielewa kweli hapo? Yaani wewe mwenda mbio kumharibia huyu kwa kumuhusudu na kumchukia tu, lakini Allah kwa vitimbi vyake yakujalia uwe na shida, usione mwingine yoyote anaweza kusaidia isipokuwa yule uliokuwa umharibia. Ndio utaona huko mbele hao wamemfanyia vitimbi Yusuf, alafu mwisho wamekuja kwa Yusuf wahitaji usaidizi. Tutaona mbele huko. Na siku zote ukimchimbia mwenzako kisima, ukimchimbia shimo mwenzako, utakuwa wewe mwanzo kuingia katika shimo hilo. Kuna jamaa mmoja aligombana na mke wake, kwa ile hasira ataka kumpiga mke wake, akampiga kiasira kusudia kumuua, lakini bahati mbaya mke wake akaanguka chini na akafa. Akafikiria itakuwaje, mimi sikukusudia kumuua, ni hasira tu na bahati mbaya. Na kweli hasira hii ndo madhara yake, mpaka mtoto pia yuweza uawa na babake kwa sababu ya hasira. Kitu hii iko. Basi akaenda kwa rafiki yake mpendwa, mzee fulani mkongwe, yomsaidia na fikra mzuri mzuri, ni mtu wa hila hila, ujanja ujanja, vitimbi vitimbi. Kama bwana, wajua nini, mke wangu bwana, leo mimi nimekasirika kugombana gombana naye, nimempiga kidogo, ameanguka akafariki. Sasa sijui itakuwaje, familia yako atanionaje, itakuwa vipi? Akaambia jambo dogo hilo, sio na wasiwasi, tafuta mvulana mmoja mzuri mzuri, jaribu kumwambia njoo nyumbani kwangu, nina shida, unisaidie. Mbembeleze, mbembeleze. Akikubali kuja, akiingia tu nyumbani, mkate kichwa, kisha mweke na yule msichana, sema ita familia, sema bwana, mimi nimeshindwa kujizuia, nilimpata huyu mvulana yuazini na mke wangu, nikabidi niwamalize wote wawili. Ukifanya hivyo watu wataelewa, wa mwanamke wako atalalamika na wewe mvulana watafanya nini? Atalalamika. Ni hivyo basi sawa. Akapanga njama zake, akamuita kijana, na vile alivyoelekezwa ndivyo alivyotekeleza. Kamaliza. Kaja familia akawaeleza vile vile alivyoeleza. Alhamdulillah, kesi kai. Ameketi yule mzee yongojea, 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 yona kijana wake arudi nyumbani. Akamfuata yule jamaa, vipi? Formula nilokupa ushaimaliza? Sema kitambo, hata walikuja hapa familia nikawaeleza walivyoniambia, wakaelewa, kaenda zake. Hebu nionyeshe huyu kijana ulimuua. Akamwambia ndio huyo hapa. La haula wala quwwata illa billah, kijana wangu umemuua, kijana wangu umemuua. Ndio kwamba man hafara hufratan li akhihi dakhala fihi, atakayemchimbia ndugu yake shimo basi yeye ndo mwanzo atakayeingia. Waman hafara hufra, waman hafara qulayba, waman hafara li akhihi qulayba saqata fihi qariba. Ukimchimbia mwenzako shimo basi wewe ndo utakaoanguka katika hilo shimo. Wakakusanyika kuweza kumtupa Yusuf alayhi salatu wassalam katika kisima, baada washampiga washamuumiza, kumtupa katika kisima. Allah sema wa auhaina ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun, na tukampatia wahi Yusuf alayhi salatu wassalam kwamba itafika siku wewe utawaeleza hawa ndugu zako haya yote waliokufanyia, na wao hawatakuwa ni wenye kuhisi. Hapa tupata funzo, wallahi Dunia nzima ikusanyike itakavyokusanyika kwa kukuharibia wewe usiweze kufanikiwa, hawawezi kukuharibia chochote maadamu Allah ashapitisha, lazima ufanikiwe. Na dunia nzima ikikusanyika kwa kukufanya wewe uweze kufanikiwa, hauwezi fanikiwa maadamu Allah amepitisha wewe ufeli. Ma asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhtaaka lam yakun liyusibak. Alichopanga Allah kikupate hakitakuwa ni chenye kukupata, hakitakuwa ni chenye kukukosa, na alichopanga Allah kikukose hakitakuwa ni chenye kukupata. Walau ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bima qad katabahu Allahu lak. Walau ijtama'at al-umma ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bima qad katabahu Allahu alayk. Wakusanyika watu wakunufaisha kwa kitu, hawatakunufaisha isipokuwa kwa kile alichokupangia Allah. Na wakikusanyika watu ili waweze kukudhuru kwa kitu, hawatakudhuru isipokuwa kile alichopanga Allah. Rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf, kalamu zimeinushwa na nyaraka zishakauka. Sasa Yusuf anaambiwa kwamba wewe kuwa na subra, vumilia, wacha haya yote wanaokufanyia ndugu zako, lakini wewe utakuja kuwa na daraja kubwa na hawa watakuwa ni wenye kukuhitajia. Angalieni hapo tupata funzo gani? Yusuf anaambiwa kwamba sisi tutakupatia wahi, wa auhaina ilaina, tumempatia wahi Yusuf, latunabbiannahum, utawaeleza ndugu zako hili, biamrihim hadha, kwa jambo lao hili la kukufanyia wewe ubaya na kukutupa kisimani, wa hum la yash'urun, na wao hawahisi kabisa. Hapa tupata funzo siku zote, siku zote yale unaofanyiwa wewe uliofanyiwa husahau, lakini yule anayekufanyia yuasahau. Na mara nyingi hatusahau mabaya tunaofanyiwa, lakini tunasahau mazuri tunaofanyiwa. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Abu, nimesemaje? Ha? Nimesema kwanza, siku zote wewe unaofanyiwa husahau, lakini yule anayekufanyia anasahau. Kwanza. Pili, mara nyingi sisi tunaofanyiwa tunasahau mazuri tuliofanyiwa, lakini hatusahau mabaya tuliofanyiwa. Mmenielewa? Sasa hao watakuja kusahau haya yote uliyokufanyia, lakini wewe utakuja kuwakumbusha. Na siku zote ni lazima muungwana anakumbuka mema aliyofanyiwa. Na ukitaka kuwa na tabia njema ni lazima uwe na sifa hizi mbili. Sifa ngapi? Siku zote kumbuka mazuri watu wanaokufanyia wewe, usikumbuke mazuri unaowafanyia wewe watu. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, siku zote kumbuka mabaya unaowafanyia wewe watu, usikumbuke mabaya wanaokufanyia wewe watu. Ukiishi kwa namna hii, utaishi uko na tabia mzuri kwa kila mmoja. Tumeelewana? Sasa hao wamefanya mabaya yao, Yusuf alitoa wahi ambao kwamba utakuja kuwaeleza na wao hawatahisi, watakuwa washasahau, wewe ndio utawakumbusha. Mfalme mmoja yeye ilikuwa ataka kuonesha jamii kwamba yeye ni mkali, mjasiri, ili apate kuogopewa zaidi, aheshimiwe zaidi.
Ako na umbwa wake anawafuga wakubwa, umbwa wakubwa wakali. Akasema lazima nitafute mtu awe ndo mazingatio kwa watu wengine. Siku miongoni mwa siku ameketi yotoa rai yake, tufanye hivi tufanye vile. Waziri wake akamwambia mfalme, kwa manufaa ya uongozi wako na ufalme wako, mimi naona rai hii kidogo tuibadilishe, tushike rai hii, tuachane na hii rai ulioleta wewe, kwa sababu ndio italeta natija zaidi kuliko hii uliotoa wewe. Yule mfalme akakasirika, akaona mtu wa kuwa good example kwa watu wengine ni huyu waziri. Hasira zilimpanda, akasema, wewe punishment yako utaingizwa kwa wale umbwa wakutafune ukiwa mzima mzima, fungwe mikono na mguu, wale wakutafune wakule. Naye watu katika uongozi wangu wote wajue ni kitu gani nimemfanyia waziri wangu, ili wapate kuniogopa zaidi, wasiwe na mchezo na mimi. Waziri akamwambia, bwana mfalme, sikukusudia ubaya wala sikumaanisha kwamba haufikirii wala nini, nimefanya kwa sababu ya maslahi yako. Mfalme hataki kuelewa. Waziri akamwambia, basi mfalme, nimeishi nawe miaka 10, jaribu kukumbuka japo jema langu moja nililokufanyia ili unisamehe. Akamwambia, wewe ndo utakuwa good example kwa wengine, wasije kuwa kama wewe. Basi nakuomba kitu kimoja mfalme, niachie only 10 days. After 10 days fanya unavyotaka. Akamwambia, kama ni hivyo sawa, 10 days nimekuachia. After 10 days lazima uliwe na wale umbwa. Akamwambia sawa, nimeridhika. Zimeenda zimeenda, na siku zote ukiwekewa deti ya kifo chako huo unaona siku zinaenda mbio, si ndio? Lakini ukiwekewa deti ya kugraduate unaona zinaenda polepole. Ni kwa nini? Mbona kwa kifo umepangiwa unyongwe next month, unaona siku zinaenda mbio, lakini ukitaka kugraduate ukijua umebakisha wiki moja uende nyumbani, wana siku haziendi, watamani uzitoe speed governor ili ziende mbio zaidi. Basi siku 10 zimeisha, wameachwa wale umbwa hawajalishwa kutokea asubuhi, wana njaa, ile kiingizo tu waziri wamtafune vizuri. Basi waziri ametupwa ndani kule, wale umbwa wamekuja, umbwa karibia 10. Badala wamle waziri wacheza na waziri, waziri wacheza na wao. Huyu mfalme akasema, isije ikawa huyu amechukua hizo siku 10 ilikuwa kwenda kufanya madawa ya uganga huyu, ndo maana hawa umbwa wacheza na yeye. Akasema sikubali mpaka nimuulize, umfanya nini wewe? Kitu gani umefanya? Mbona umbwa badala wakukule wewe wanacheza na wewe? Asema mfalme, wataka nikuambie ukweli ama nikudanganye? Niambie ukweli. Nasikitika sana, siku 10 nimeishi na hawa umbwa, nilikuwa nawaogesha, nawalisha, nawafanyia kila kitu. Pamoja na kuwa wana njaa, wamekumbuka mema yangu niliyowafanyia kwa siku 10, ndo maana hawanili. Lakini wewe nimeishi na wewe miaka 10, umeshindwa kukumbuka jema langu japo moja, umeniingiza kwa umbwa ili wanile. Subhanallah, mnyama asahau jema uliomfanyia, lakini binadamu, subhana maliki quddus, mfanyie yote utakaomfanyia. Ndio mimi mara nyingi nawaambia wanaume wa siku hizi wako na tabia za wanawake. Wanaume wa siku hizi wengi wako na tabia za wanawake. Vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwanamke mfanyie mema mwaka mzima, uje mkosee siku ngapi? Atakwambia uje nifanyia mema yoyote katika maisha. Maana hakuna kitu umenifanyia. Umenifanyia nini wewe? Kitu gani cha maana umenifanyia? Nilikulazimisha kwanza unifanyie, si kierere chako tu cha kunifanyia ndio ulifanya. Sasa hata siku hizo wanaume ni wana tabia hizo pia. Fanya utakapofanya, lakini siku utakayokosana naye atakufanyia jambo ama atakueleza mambo kana kwamba hujawahi mfanyia chochote kizuri. Lakini hii sifa tunasema ya wanawake kwa upande wao ni sifa ya ukamilifu, lakini kwa upande wa sisi wanaume ni sifa ya upungufu. Kwa nini kwa upande wa wanawake ni sifa ya ukamilifu?
Kama vile mwanamke unamfanyia jambo kubwa zuri zaidi, yuasahau jambo hili kubwa zuri zaidi kwa jambo dogo tu litakalomkwaza. Hivyo hivyo mwanamke usimfanyie jambo lolote zuri. Nenda tu na peremende ya tropical, mwambie nimekuletea hii zawadi. Sheikh ataona raha kana kwamba umemnunulia V8. Hapo na ustadhi mwapendelea. Ni kweli Abdullahi? Wanasema little change can change a lot. Abdullahi. Allah musta'an alayhi. Jamaa hapo asema ustadhi urongo, mimi ninapeleka mpaka maua yale ya red yale ya Valentine yale. Lakini wapi jamaa kuingiliana. Allah musta'an alayhi. Sasa Nabii Allah Yusuf afanywa vitimbi hivi kutupwa ndani ya kisima. Walipomaliza mission complete, ishakamilika sasa, ashatupwa ndani ya kisima. Sasa tutarudi tufanye nini? Tumweleze nini baba? Asema wajau abahum ishaan yabkun, na wamemkujia baba yao isha. Isha ni muda wa ishai, wakati usiku ushaingia kikamilifu, giza limeshatanda. Wamekuja kwa baba yao na huku wanalia. Wajua siku zote ukiwa muongo lazima kwanza utumie njia za kuweka barabara sawa ili uongo wako ukubalike. Sasa wamekuja, kabla wajaeleza wanachotaka kueleza, kwanza introduction ni kilio. Aha, baba ameshtuka kuona kilio kinatolewa. Kisha wasema qalu ya abana, ewe baba yetu, inna dhahabna nastabiqu, sisi tulienda huko na mdogo wetu Yusuf, ikawa tunashindana, tunafanya competition. Watarakna Yusufa inda mata'ina, na tukamwacha Yusuf katika vitu vyetu tulivyokuwa tumevibeba, tukamwambia Yusuf vilinde, wacha sisi tufanyeje? Tushindane. Faakalahu dhibu, umbwa mwitu akamla. Baba aliogopea asiliwe na mbwa mwitu. Sasa mission complete, ulichokiogopea ndicho kilichotokea, kwa sababu alijua baba kitu anachokiogopea ni umbwa mwitu. Tukimletea kitu chengine, na hapa dhibu haja kusudiwa specific. Wajua dhib katika lugha ya Kiarabu inakusudiwa wolf. Kuna tofauti baina thalab na dhib. Thalab ni fox na dhib ni wolf, sawa? Lakini hapa imekusudiwa dhib, mnyama yoyote ambao kwamba ana uwezo wa kumla mnyama mwenzake ni dhib. Mnyama yoyote ambao kwamba ana uwezo wa kumla mtu ni dhib, sawa? Na wao walipomuomba Yusuf walisema tumuomba Yusuf ili tucheze naye, tule naye. Sasa angalia hapo urongo ulipokuja, wamemwacha Yusuf alinde mizigo, alafu wao ndo wakaanza kufanya competition kucheza. Na lengo la kumchukua Yusuf si ilikuwa wacheze naye. Mbona mumemwacha mkacheza nyinyi peke yenu? Urongo na dhihiri. Na wamekuja aliyekuwa wanalia, urongo huo. Siku zote usiamini maneno yanayotangulizwa na kilio. Usiamini maneno yanayotangulizwa. Kuna mbedui mmoja alienda kushtakiwa na mke wake wa kadhi, akawa yualia, wallahi amenionea, wallahi hivi na hivi. Na siku zote silaha kubwa ya mwanamke ni machozi, na machozi ya mwanamke huwa hayatafutwi. Akibipu tu inaitika tayari, machozi hayo yanateremka, utafikiri anajimwagia maji. Alia mbele ya kadhi. Kadhi akasema wewe umemdhulumu sana. Ni kweli umemdhulumu. Sasa yule mbedui amuuliza kadhi, kwa nini wewe unahukumia kwamba ni kweli? Kwa sababu yualia, ingekuwa ni urongo angelia. Akaambia pia ndugu zake Yusuf walipokuja kwa baba yao ilikuwa walia, lakini kweli waliokuja nao ilikuwa ya kweli. Kwa hiyo siamini mtu anaelialia tu akileta mashtaka, angalia uhakika wa mambo yalivyo. Asema ameliwa na umbwa mwitu, wama anta bimu'minin lana. Na siku zote muongo yajua kwamba yeye ni muongo, hawezi aminiwa. Sasa lazima Ambia baba yetu, twajua wewe hauwezi ona kwamba sisi ni wa kweli kwa haya tunayoyasema, wala kunna sadiqin, hata kama sisi wa kweli, yani huwezi tuamini hata kama sisi wa kweli. Alama ya kwanza wao kuwa ni urongo, ni warongo, wamekuja wanalia. Alama ya pili wao ni warongo, wao walisema tutatoka na Yusuf tucheze naye tule naye, lakini walimwacha Yusuf wakacheza wao peke yao, wakasema tarakna Yusuf inda mataina. Alama ya tatu ya kujua kwamba wao ni warongo, wao wenyewe tayari wajua sisi tunaosema ni urongo. Ndio maana wanamwambia babao, hauwezi tuamini hata kama sisi wa kweli. Shekhe, siku zote ukiwa muongo lazima kuna mahali utajisahau tu. Siku zote ukiwa muongo lazima kuna mahali utajisahau, lazima. Siku moja mwanamke mmoja ilikuwa atakumtesti bwanake aone bwanake yukoje. Alipomsikia bwanake yuaja, kabla before bwanake aje, akaandika barua, mimi nimeenda kwetu, nimejua wewe unanifanyia khiana, unatoka nje, uko na nini na nini, unipendi, wapenda wanawake wengine nini. Akaandika barua hapo, kisha sasa mimi nishaenda kwetu, nimekuachia nyumba yako. Barua kaeka juu ya meza, kisha akajibanza chini ya mvungu. Mume akaingia pale ndani akaona ile barua. Usome barua, mimi nimeenda kwetu na nini. Yeye akaandika yake na yeye akaweka juu ya meza. Kisha baadaye akapiga simu, hello darling, vipi hali mzima? Upumbavu ashaenda kwao. Sasa hivi na tuko huru kabisa, hatuna mtu kutuzuia zuia. Mume akatoka kaenda zake. Yule mwanamke alikuwa amefanya vile ni testing, hajui chochote, amefanya tu majaribio, si wajua tena hawa wapenda kujichunguzia chunguzia mambo, alafu baadaye wakipata vile walivyokuwa wanatarajia wanaumia mnyoyo zaidi na zaidi. Ndio unapata asilimia 99.9% wanawake wote wana alsa. Nimedanganya ama nimesema urongo? Eh? Jama, nimedanganya ama nimesema urongo? Kwa sababu wao wapenda kujiingiza. Allah aliposema la takhafi wala tahzani, alijua mwanamke akiwa na huzuni na hofu anaumia sana hata kushinda mwanamume. Ndio maana katika Qur'an amemkanya usiwe na hofu, usihuzunike, kwa sababu inakuumiza. Lakini wao hawataki kusikia. Shekhe, ukiingia katika nyumba lazima uangaliwe simu yako. Mbona umeweka password? Umemwekea nani password? Mbona shekhe, tukuachie utizame utaumia, bora tu usiumie, achana nao. Sasa bwana, mwanamke ameanza kulia, amelia, mimi sikudhania kwamba mume wangu kwa hivi, kumbe kweli wanifanyia khiana, kumbe nini na nini. Mimi naenda kwetu, amepanga virago vyake, ameweka nguo zake, yeye atakwenda kwao. Akaiona ile barua yule mume wake ameandika pale, akaichukua isome. Mke wangu bana, acha mizaa yako, mimi nishakuona umejibanza chini ya mvungu huko, najua hujapika, mimi naenda zangu kuchukua sapa nije tule bana, acha kuwa na wasiwasi. Kilio kikwisha, hiyo ngoja sapa ije wale sasa. Allah almusta'an alayhi tuklan. Kwa hiyo bana, hawa ndugu zake Yusuf wamwambia baba yao kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, kisha baadaye wamejisahau. Ukiwa mwongo siku zote utajisahau tu. Sasa ni ipi uthibitisho kuonesha Yusuf ameliwa na mbwa mwitu? Wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wamekuja na kanzu ya Yusuf ikiwa na damu damu. Waona wana kanzu iko na damu, ameliwa na mbwa mwitu. Sasa Yakubu akaelewa kwamba hii ni urongo, kwani huo mbwa mwitu yuko na akili kiasi gani mpaka amemvua Yusuf kanzo kisha baadaye akamla? Maanake kanzu hata haijapasuka, kanzu hata haijararuka, yaani amemvua vizuri akaweka kando kisha akamla, alafu ile kanzu ndio imemwagikia mwagikia damu, haijapasuka. Si ni urongo wazi huu? Wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu ya Yusuf ikiwa na damu ya urongo. Hii kanzu ya Yusuf iliyokuwa na damu ya urongo ilimuumiza sana Yaqub moyo wake. Na Yaqub akasema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun.
Subra ndo jambo zuri zaidi mimi naweza lifanya, na Allah ndo mwenye kutakwa msaada kwa yale mnayoyadai nyinyi. Kwanza Yaqub hajakubali maneno yao na amejua ni ya urongo kwa sababu ya picha alivyoiona. Kwanza amekuja wakilia, pili wao wenyewe wamwambia baba yao, wewe huwezi tuamini hata kama si wa kweli. Tatu, wao walisema tutatoka na Yusuf tucheze naye, kisha baadaye wasema tumemwacha tulindie mizigo yetu, tukawa tucheza sisi. Nne, wamemsingizia umbwa mwitu ambaye kwamba hati amekuwa na akili, amemvua Yusuf kanzo ndo akamla. Alafu tano, alijua kwamba hii ni urongo kwa sababu yakumbuka ile ndoto ya Yusuf aliyoota, na alijua kwamba huyu Yusuf lazima atakuja awe nabii, sasa hawezi kufa akiwa mdogo. Ndio ukaona kila wakati ilikuwa akisema Yusuf yuko hai, Yusuf yuko hai, idhhabu fatahassasu min Yusuf, nendeni mtafuteni Yusuf. Baada ya miaka na miaka bado baba yuambia watoto wake, tokeni mkamtafute mdogo wenu, mtafuteni Yusuf. Je, ilikuwa jua ilmu ghaib? La, ajui ilmu ghaib, lakini yokumbuka ile ndoto kwamba ni lazima itimie. Kisha hapa angalieni kanzo ambao kwamba imemtia huzuni Nabii Allah Yaqub hadi akapoteza macho kwa wingi wa kulia. Ilikuwa akilia usubuhi na mchana, kwa sababu ilikuwa katika watoto wake anayempenda zaidi ni nani? Ni Yusuf. Na hao walidhania wakimtoa Yusuf katika macho ya baba yao ndo yale mapenzi ambayo kwamba baba yao yompa Yusuf atawapatia wao. Ikawa kinyume na hivyo. Kanzo alipoipata ile mtoto wake hajui ameenda wapi, akapata huzuni. Ile kanzo ilimsababishia apate huzuni hadi apoteze macho, ndio kanzo aliyorudishiwa ikamrudishia macho. Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira, chukueni kanzo hii, tutaona huko mbele, chukueni kanzo yangu pelekeni kwa babangu. Na hapa tupata funzo kwamba Yusuf alikuwa na uwezo wa kupeleka mwenyewe kanzo kwa babake. Kwa nini alimpatia ndugu yake ipeleke kanzo hii kwa babangu? Kama vile nyinyi ndugu ndo mmechukua kanzo mkaipeleka kwa babangu kampa huzuni, nyinyi chukueni kanzo ipeleke kwa babangu impe furaha. Bado Yusuf anataka kuwajengea mazingira yao na baba yao wapate kuelewana zaidi. Sasa kile kitu ambacho kwamba leo kitakuhuzunisha, kikuumize, kitu hicho hicho kitakuja kukufurahisha mbele ya safari na kikuweke na happiness katika dunia hii. Usichukie. Leo waweza oa mwanamke, baadaye ukajuta, mbona nimemuoa huyu bwana? Wasikia vibaya, waona dhiki. Lakini kumbuka, waasa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Huenda ukachukua kitu Allah akajalia khairi kubwa. Anas ibn Malik, babake Malik alimuoa mwanamke na ikawa baada ya kumuoa hana mapenzi na yeye. Unaona, sitaki tu kumdhulumu lakini mimi simpendi. Akatoka kaenda safari, wengine wanasema ni safari ya kawaida, wengine wanasema ni jihad, miaka 20 na hajawahi kurudi. Na wala hajawahi kuulizia mke wake yuendelea vipi wala nini. Siku yorudi yoona Madina watu wamejaa, akiangalia mtoto mdogo miaka 20 tu wafundisha watu. Akiulizia yule ambao kwamba ni Anas ibn Malik. Malik ni mimi, huyu ndo Anas, amwacha mke wake kwa na ujauzito. Alifurahi sana sana sana. Alifurahi sana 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 na akashukuru Mungu, pamoja na kuwa mke wangu nilikuwa namchukia, simpendi, lakini Allah alinijalia sikuwahi muacha. Kwa hiyo shekhi, kila kitu waambiwa katika kila shari kuna kheri, kama vile katika kila kheri pia kuna shari. Unanielewa? Sasa Nabii Allah Yaqub akisema wallahu almusta'an ala ma tasifuna. Hapa funzo lingine tupata, siku zote ikiwa mwanzo wapata mtihani, taka usaidizi kwa Allah. Ukipata mtihani ndio mwanzo, mtihani umekufikia, ugonjwa umekupata, msiba umekupata, mtihani umekupata, sema Allahul musta'an Allah ndo mwenye kutaka usaidizi. Kwanza taka usaidizi kwa Allah ili akupatie moyo wa kuvumilia na kuwa na subra. Mtihani ukiwa mwanzo, lakini mtihani ukizidi kukolea na kukuwa mkubwa na kukuzidi kukuumiza zaidi, hapo usitaki usaidizi kwa Allah, hapo kuwa na matarajio kwamba kuna mazuri yaja. Giza likiwa zito, huwa alfajiri kwa mbali kweli? Kukiwa usiku totoro, giza totoro, usiku mzito, huwa alfajiri kwa mbali? Haiko mbali tena, si ndio? Na mtihani ukiwa mzito, ukiwa mkubwa, ukiwa mkali, ndio unaambiwa uwe na nini? Faraja. Huyu Nabii Allah Yaqub amempoteza mtoto wake wa kwanza Yusuf, kipenzi chake. Ikawa mbakisha mtoto wa pili ambao kwamba ndo last born, Binyamin, ndo pia kipenzi chake baada ya Yusuf, ambaye ameumia sana, si ndio? Kupoteza mmoja na kupoteza wawili, ni ipi kuumia sana zaidi? Kupoteza wawili. Alipompoteza wa kwanza alisema wallahu almusta'an ala ma tasifun, na mtaka usaidizi Allah kwa yale unayoyadai. Lakini alipompoteza wa pili hakusema nataka usaidizi kwa Allah, alisema natarajia wote wawili watarudi. Asa Allahu an yatiyani bihim jamia, uhakika Allah ataniletea wote wawili. Sasa sitaki usaidizi, sasa nishapata uhakika kwamba wote wawili watarudi. Hapa ni kuonyesha kwamba mtihani ukiwa mzito zaidi kuwa na matarajio. Hata ukame ukiwa mkubwa zaidi kuweni na matarajio mvua yaja. Allah katika Qur'an anasemaje? Huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah. Yeye Allah ndo ambaye kwamba anateremsha mvua baada ya waja wake kukata tamaa, kisha anaeneza rehema yake. Ndo kamba ikizidi kukazwa ndo imekaribia kukatika, na giza likiwa kubwa zaidi basi mwangaza uko mbali. Sasa hawa kwa kuwa ni warongo wamekuja na vitimbi vyote hivyo, si ndio? Lakini angalieni walipokuwa ni wakweli hawakuja na vitimbi vyote. Walipokuwa ni wakweli, wakati gani walikuwa wakweli? Walipoenda na Binyamin Misri, Yusuf akapanga njama yake, kile chombo kikapatikana kwa mkoba wa Binyamin, akaambiwa Binyamin ameiba. Hukumu ya yule aliyeiba mfalme ametoa kwamba wakati huo ni Yusuf kwamba lazima abaki Misri, asirudi kwao. Hapo hawajafanya njama yoyote, na wameona kweli amefanyaje, ameiba Binyamin, si ndio? Waliporudi hawakurudi wakilia, hawakulia kama vile mwanzo, wala hakuleta maneno mingi. Walikuja kwa baba yao, inna ibnaka sarak wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha. Shekhe, baba Buda, baba, mtoto wako mwizi, mtoto wako mwizi ameiba, na sisi hatujashuhudia isipokuwa kwa kile tulichokiona tunachokijua. Mara hii shekhe, sikia, ukituamini ni wa kweli, usipotuamini ni wa kweli, hivyo hivyo. Na ukitaka kamili ushahidi, waulize wale watu tulioenda nao, wanajua kwamba mtoto wako mwizi. Angalia walipokuwa wa kweli, hawakuja na maneno mazuri wala kulialia, lakini walipokuwa warongo walilia, wakatoa maneno mazuri. Hata kwambia Buda, Buda, tunajua hutatuamini, lakini sisi wa kweli. Sasa baba akasema fasabrun jamil, subra ndo kitu kizuri. Fasabru awwaluhu murrun wa akhiruhu hulwun, subra mwanzo wake ni uchungu, lakini mwisho wake ni tamu. Mwisho wake ni tamu. Kuna mama mmoja amefiliwa na watoto wake wawili, ikawa yuko na furaha sana sana sana, na inajulikana mama moyo wake ndo dhaifu, akifiliwa na mtoto ndo yaumia hata kushinda baba, si ndio? Watu washangaa, shekhe, wewe ufiliwa na watoto wawili kisha uko na furaha. Asema napima baina ya mawili, Uchungu wa kupoteza watoto wangu vipenzi na utamu wa malipo makubwa alioniandalia Mola wangu, ni kipi nafaa nikitangulize? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna yoyote atafiliwa na mtoto mmoja au wawili, avumilie na atarajie ajra kwa Allah, hakuna kitu Allah tamlipa isipokuwa ni pepo yake. Kwa hiyo mimi nimeumia, watoto wangu nimewapoteza, lakini nilipojua malipo ya mimi kuvumilia imenipotezea maumivu yangu, ndio maana nafurahika na yale malipo yanaoningoja. Imani hiyo kweli tuko nao sisi? Kwani huyu Mungu aone watoto wa wengine, yuona watoto wangu tu? Kutokea niko na wanane, amechukua mmoja mmoja mpaka wabakia wawili. Kwani hakuna watoto wengine, yuona wangu tu? La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote tumeletwa na Allah, kutoka kwa Allah na kwake tutafanyaje? Tutarudi. Kwa hiyo yule anayerudi kwa Allah anarudi kwa yule aliyemuumba, na yule anamuumba anampenda yeye zaidi kushinda vile wewe mzazi wake unavyompenda. Sasa ashaingizwa kwa kisima Nabii Allah Yusuf. Mnajua aliishi siku ngapi kwa kisima? Na kisima hiyo inaitwa Ghayabatil Jubbi, ni kisima kikubwa, aliyokuwa juu haoni ndani na alikuwa ndani haoni juu, na hata jua likipiga mwangaza haufiki ndani, giza totoro. Na huyu ni mtoto wa miaka mingapi? 9 au 10? Sheikh, wewe unaonaje? Siku ngapi unaweza kuketi ndani ya kisima hiyo ukiwa na miaka 20 hapo? Nabii Allah Yusuf aliyeketi 3 days ndani ya kisima. 3 days, usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana ndani ya kisima. Lakini alhamdulillah Allah amemtumia Jibril ndani ya ile kisima, ikawa yomueleza baada kutoka hapa Nabii Allah Yusuf, utatolewa na watu hapa na ndugu zako watakuja, usiwaambie chochote wala usiseme chochote, nyamaza, usiseme chochote. Ndugu zako watakuuza kama mtumwa, utaenda mpaka Misri, utanunuliwa na mtu fulani, atakuweka sehemu nzuri, utapata mtihani. Akaelezwa full details yale yote ambayo kwamba Allah amempangia. Wastana'tuka li nafsi. Na wewe Yusuf, hii aya imeteremka kwa Musa, lakini pia tunaweza ipeleka kwa Yusuf. Musa ambao tumekutengeza wewe kwa ajili uje ufanye kazi yetu, na Yusuf Allah amemtengeza kwa ajili aje afanye kazi ya nani? Ya Allah. Na tumesema kisa cha Yusuf na cha Musa kinafanyaje? Kinafanana. Wajaat sayaratun farsalu waridahum faadla dalwa. Sayara imekuja kwa sababu ya sair. Hawa ni watu wanaotembea sana na mguu, ndio maana wakaitwa sayara, ni wingi wa sair, bi maana anatembea sana na mguu. Wakamtuma mtu aenda akawachukulie maji. Faadla dalwa, huyu mtu kuangalia angalia akaona kile kisima pale, basi akabidi atupe ndoo yake kule ndani kuteka maji. Ile ndoo ilipotupa kule ndani, aliambiwa Yusuf, ndoo ikitupwa kitu cha kufanya ni wewe ingia katika hiyo ndoo. Hebu jiulizeni swali, Yusuf alikuwa mdogo kiasi gani mpaka ameweza kuingia kwa ndoo akabebwa akatolewa? Wewe sasa hivi ikipatikana ndoo ya 20 liters unaweza ingia kweli? Eh? Ikipandishwa tu itatoboka utoke na chini huko. Lakini Nabii Allah Yusuf ameingia, yule jamaa yofute juu yovuta maji, mara ameona ni mtoto. Na hapa nakumbuka kisa kimoja. Ilikuwa jamaa wakienda kuteka maji, watupa ndoo yao ndani ya kisima, wakivuta ile kamba ya kamba, ndoo yabaki chini. Wakasema hichi kisima kina jini ndani. Hichi kisima kina nini? Kila anayetupa ndoo ndani, badala avute maji, yovuta kamba, ndoo yabaki wapi? Akasema lazima tufanye. Na siku zote kitu ambacho kwamba ukijui ndio kinakukera, wataka kujua tu wewe. Wewe mwajiri, mkaribishe mtu nyumbani kwako, mwambie bwana, vyumba vyote 9 ingia ulale, lakini hichi kimoja usiingie, kiwache hivyo hivyo. Shekhe, hata starehe na hivyo vyumba 9 itakuwa kujua hichi kimoja kina nini mpaka nisiingie. Hata kama kina kitu, wewe mwache vyumba 9 havimtoshi mpaka ingie hichi kimoja ajue kina nini.
Basi akasema lazima tujue huko huyo yuko huko ndani ni nani. Ndio ni jini, lakini lazima tu deal naye, sababu takufa na ukame wa maji. Sasa wakaagana, viongozi wa kijiji wakamchagua mtu fulani, sema wewe utaingia ndani. Yule mtu akasema basi mimi ili niingie ndani sharti yangu ni ngapi? Moja. Nyinyi si msema mtaziwia kamba, mtanivuta, mtanishukisha kisha mnipandishe. Lakini katika hiyo kamba mtu wa kwanza atakayeshika hiyo kamba awe ni bradhangu. Wa kwanza atakayeshika hiyo kamba ni bradhangu, kisha ni nyinyi. Sawa? Sawa. Jamaa akasema sawa. Sharti dogo hilo. Basi jamaa akaingia kule ndani. Kiangalia angalia hivi kumbe kule ndani alianguka tumbili kule ndani. Na visima vya zamani vikubwa. Yuko tumbili kule ndani. Sasa yule tumbili jamaa akimwaga ndoo ndio fungua, arudi na kamba, ndoo yabaki chini. Huyu ndio tusumbua sumbua siku zote huyu, acha nikitoe hichi kisije kaleta tabu. Akakibeba akakika hapa shingoni ili atoke nacho. Sasa wale vuteni kamba. Sasa ya kuambia wale watu kwamba ni kitu fulani fulani, nitoeni, nishajua tatizo. Sasa jamaa akivuta kamba, akivuta kamba, akivuta kamba, akifika juu jamaa ana kichwa si kile cha binadamu, kichwa tofauti na binadamu. Jamaa wote bado wamesema brother ndo bakia yonagana, maanake ndugu yake huyu, si ndio? Yonagana naye kanang'ana hivyo hivyo, kwa sababu hawezi mwachilia ndugu yake. Akamvuta mpaka akatoka. Alipotoka jamaa nitoka na tumbili, asema ndo maana niliwaambia mtu wa kwanza ashike kamba ni brother yangu, kwa sababu nilijua nyinyi nyote mtaniwachapa ndani. Sanashuddu adudaka bi akhika, tutakupatia nguvu wewe Yusuf kupitia ndugu yako. Hata Maryam aliambiwa ya ukhta Harun, ewe ambayo kwamba Maryam dada yake nani? Harun. Kwa hiyo ndugu ni muhimu katika maisha. Sasa huyu amevuta ile kamba atoe maji, mara ametoa mtoto, masha Allah, mzuri mweupe, yuwapendeza. Qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bidaa. Na walipomwona yule mtoto vile ni mzuri ni nini, wakamficha ili wamfanye kama ni bidhaa yao. Walijua huyu ima ni mtoto wa mtu ameanguka hapa ndani mwenyewe ajui, au ni mtumwa wa mtu ameanguka hapa ndani. Haiwezekani tumpate tu hapa ndani awe hana mwenyewe. Kwa hiyo sisi kwa vile tunataka tummiliki sisi, lazima tufanyeje? Tumfiche. Lakini kumbe mabradha wa Koridho hawachezi mbali, wako karibu na kisima, waangalie tu wanaojiri. Wakaja tu wakaambia, wajua nini, huyo jamaa ni wetu, mtumwa wetu sisi. Sisi ndio tuishi huu mtaa na nyinyi mmempata katika kisima chetu. Huyu ni mtumwa wetu. Kwa hiyo sisi tutawauzia, lakini msiwe na wasiwasi. Hata mkitaka tuwauzie bure, kuwauzia bure pia tunaweza wauzia, lakini tumujue ni mtumwa wetu, tunawauzia. Washarauhu bithamanin bakhsin, wakamuuza kwa thamani duni. Kwanza Yusuf ameumia, ndugu zake wamtupa ndani ya kisima. Pili, wanadai kwamba ni mtumwa wao. Tatu, youzwa kwa thamani ambayo kwamba hata si watumwa wanaouzwa. Lakini Yusuf anyamaza tu, angalia ndugu zake wanavyofanya. Ilikuwa na uwezo kuambia wale, bwana mimi si mtumwa si nini, lakini amenyamaza. Sababu ambao anyamazi. Wakanu fihi minazahidin, na hao ndugu zake Yusuf walikuwa wana haja na huyo Yusuf, watakaondoke tuende zake. Na hao waliomnunua pia walikuwa wana haja na Yusuf, kwa sababu wao ni wasafiri, wao wana haja na pesa, waendelee na safari zao. Wakamchukua Yusuf wakaenda naye mpaka Misri. Wameenda na Yusuf mpaka Misri. Walipofika Misri wakamuuza Nabii Allah Yusuf. Ilikuwa Misri wakati huo kuna president na prime minister. President na prime minister. Prime minister si chini ya president. Basi wakati huo ilikuwa hivyo. Sasa yule prime minister ameoa mke Zuleikha, lakini hajawahi ruzukiwa mtoto na Zuleikha. Sasa siku hiyo alipoenda sokoni akaona Yusuf ameingia, ni mtoto mdogo na ni mzuri, akapendelea yeye ndo amnunue.
Yeye akamnunua yule mtoto, kisha akaenda naye kwake nyumbani. Yuyu Prime Minister akamwambia mke wake, akrimi mathwa, mkirimu huyu, mashukio yake mtengezee, muandalie kila kitu, avae vizuri. Kisha baadaye akasema asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, huenda akatunufaisha au tukamfanya ni mtoto wetu. Wallahi, siku zote maneno mazuri na maneno mabaya yote yanapita. Chunga maneno unayoyasema asije akakuathiri. Angalia haya maneno aliyosema huyu kwa Yusuf, ndio maneno aliyosema mke wa Firaun kwa Musa, la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Mke wa Firaun amwambia Firaun, usimuue Musa, huenda akatunufaisha au tukamfanya mtoto wetu, na wao hawahisi kwamba huyu ndo Musa. Firaun hajajua kwamba huyu ndo atamaliza ufalme wake. Firaun akasemaje? Sayanfa'uki walan yanfa'ani wasayakunu waladaki waladuki walan yakuna waladi. Huyu atakunufaisha wewe, haninufaishi mimi. Haqqan akamnufaisha mke wa Firaun akaamini, na Firaun akaamini. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun, kwa sababu yeye alikataa kunufaika naye. Lakini huyu Azizu Misra alisema asa an yanfa'ana au nattakhidha walada, huenda akatunufaisha sisi au tufanye mtoto wetu, na kweli alinufaisha Misri. Alafu angalieni funzo lingine. Yusuf alipokuwa kwa babake ilikuwa yopendwa na babake, na ilikuwa ana competition na wengine, lazima apendwe yeye pamoja na wengine. Allah akamkirimu akamleta kwa huyu mfalme yuwapendwa peke yake, hakuna mtoto mwingine ambaye kwamba ana competition na yeye katika mapenzi. Maona hapo wapi kuzuri zaidi? Ha? Hapo yuko peke yake, hakuna mbona umempenda yeye sana hujanipenda mimi, yuko peke yake. Alafu Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa kwa kisima, alikuwa kwa kisima. Allah amemtoa kisima, sasa amemleta kwa kasri ya Prime Minister wa Misri. Mnaonaje hapo? Yaani kadri mtihani unazidi kuwa mkubwa, ukifaulu ndo malipo yake yanazidi kuwa makubwa, si ndio? Aliyefaulu primary ana furaha kumshinda aliyefaulu secondary. Aliyefaulu secondary ana furaha kumshinda aliyefaulu university. Kadri mtihani unazidi kuwa mkubwa, ndo kadri malipo yake yanazidi kuwa makubwa. Kwa hiyo mtihani wa kwanza wa ndugu, malipo yake imekuja kuwa kasri ya Prime Minister wa Misri. Kupendwa kwake na Yakub kulikuwa kuna competition na ndugu wengine, lakini sasa amekuja kupendwa na Azizu Misri, hakuna competition na yoyote. Ndugu zake walisema uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wa takunu min ba'dihi qauman salihin qala qailun minhum la taqtulu Yusuf walquhu fi ghayabati aljub. Lakini Azizu Misri ambao kwamba si damu yake asema akrimi mathwa, kirimu yeye. Rubba aduwuka waladathu ummuk wa rubba sadiquka lam talidhu ummuk. Huenda adui yako amezaliwa na mamako, lakini huenda rafiki yako atakayokusaidia hajazaliwa na mamako. Ni kweli si kweli? Sasa huyu angalia, hahusiani na Yusuf, lakini anasema akrimi mathwa, na mandugu ilikuwa wanapanga ni njia ipo atakayomuua Yusuf. Wakadhalika makanna liyusufa fil ardi, na hivyo hivyo tulimpatia umakinifu Yusuf katika ardhi. Yani wale wampanga njama kumharibia Yusuf, lakini Allah sema wakadhalika makanna liyusufa fil ardi. Wamepanga njama, wama kunta ladayhim idha ajma'u amrahum wa hum yamkurun, lakini Allah akasema wakadhalika makanna liyusufa fil ardi walinuallimahu min ta'wil alahadith, na ili tupate kumfundisha yeye tafsiri ya mambo.
tafsiri ya ndoto, tumpatie elimu ya vitu. Wallahu ghalibun ala amri, na siku zote Allah ni mshindi kwa jambo lake. Jambo lake analolitaka ni mshindi. Wewe nenda mbio kuharibu utakavyoharibu, lakini ile njia unayoenda mbio kuharibu ndio unatengeza. Ile njia unayoenda mbio kuharibu ndio unafanyaje? Kuna kisa kimoja, jamaa mmoja alikuwa akiingia kwa mfalme, ni jamaa tu mfanyikazi mdogo, lakini mfalme alikuwa akimpenda sana. Ilikuwa kila akiingia kwa mfalme yasema maneno yafuatayo: ahsin ila almuhsin biihsanihi fa inna almusia sayakfihi isaatuhu, mfanyie mema mwema kwa wema wake, hakika muovu atatoshelezeka kwa uovu wake. Hebu rudieni hayo niliyosema. Zawadi, hamtaki zawadi? Ahsin ila almuhsin biihsanihi fa inna almusia sayakfihi isaatuhu. Hii ya Kiarabu najua mtadandisha. Tuendeni Kiswahili. Mfanyie mema mwema kwa wema wake, hakika muovu itamtosheleza uovu wake. Nani yuko tayari kurudia? Wacheni kuongea ongea peke yenu huko. Who is ready? Ama who is green? Ha? Nani? Qasim? Haya, toa sauti Qasim.
Mfanyie mema mwema kwa wema wake, hakika muovu atatoshelezeka kwa uovu wake.
Mashallah, mashallah. Tayyib, tayyib ya Qasim. Naam, mashallah. Sasa jamaa akiingia pale kwa mfalme sema haya maneno tu. Na mfalme alikuwa yumpenda sana huyu mtu. Waziri wasikia vibaya, mbona huyu mtu apendwa na mfalme? Kwani ana nini huyu mpaka mfalme yumpenda zaidi yangu? Siku miongoni mwa siku waziri akamwalika huyu jamaa, lakini kumbe ana njama zake. Kama bwana, tafadhali nimekualika lunch nyumbani kwangu. Akampikia chakula, lakini chakula amekijaza kitunguu saumu kibao. Kitunguu saumu kingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kitunguu saumu ukaingia katika swala, kwanza piga mswaki ili usimuudhi yule kwa pembezoni mwako kupata harufu ya. Sasa ikiwa huyu mtu wa kawaida Mtume amesema usimuudhi kwa harufu ya kitunguu saumu, je mfalme? Si ndio aula? Sasa jamaa alipokula kile chakula kina kitunguu saumu akasema nikienda kwa mfalme, mfalme atasikia harufu yangu. Kwa maana hiyo ikabidi yovaa barakoa, yuaziba vizuri mdomo wake na pua ili mfalme asipate ile harufu ya kitunguu saumu. Sasa mfalme ashangaa, mbona siku hizi tena ingia na mabarakoa? Akaambia waziri, vipi huyu, mbona huyu ingia na barakoa siku hizi? Akaambia, nikwambie ama nikudanganya ama nikwambie ukweli? Niambie ukweli. Hutanifanya kitu nikwambie ukweli? Sitakufanya kitu. Huyu jamaa yuadai ya kuwa wanuka mdomo, ndio maana piga barakoa ili asipate harufu chafu yako, yuadai hivyo. Ndio maana siku hizi wavaa barakoa. Mfalme anasikia vibaya sana, jamaa ninavyompenda, yuona mimi kwamba ni mchafu sana, ngoja nitamuonesha. Sasa kumwambia yule waziri nitamuonesha na nini? Nitamuonesha. Siku zaenda mfalme hajambadilishia muamala, amelea naye vizuri, jamaa ingia na kibarakoa chake. Ahsin ila almuhsin biihsanihi fa inna almusia sayakfihi saatuhu, mfanyie mema mwema kwa wema wake, hakika muovu itamtosheleza uovu wake. Siku hiyo mfalme ameandaa barua mzuri ile kubasha mzuri, kaamba chukua hii peleka mahali fulani, kuna zawadi yangu utapewa. Jamaa chukua, mfurahi, mashallah, nini na nini. Mara kupita pita kutoka toka kwake kutana na yule waziri, vipi shekhe, mbona una furaha nyingi? Ah, alhamdulillah, mimi mfalme huyo nipenda sana. Angalia, amenipa hii barua, ameniambia kuna zawadi kem kem, nenda kachukua mahali fulani. Yule waziri ndo azidi kuumia. Mimi napanga mambo ili azidi kuchukia, ndo azidi kupenda. Mambo gani? Asema moyoni moyoni. Akamwambia sifanya hivi, nipatie mimi hiyo barua nikupelekee na kusaidia. Haiwezekani, barua nimepewa.
Shekhe, wewe ukumbuke ihsani, si juzi tu nimekualika kwangu wewe ukala. Sasa naamua nikusaidie wewe pia waanza kulalamika. Mimi waziri bwana, nipe barua nikupelekee. Basi kama ni hivyo haina shida, sawa, chukua, lakini hiyo kitu utakaopata usio utaniletea. Nitakuletea, hata usio na wasiwasi. Kapelekwa barua. Barua ikifika kule, jamaa ambua huyu atakayeleta barua hii akifika hapo hakikisha kichwa chake kimetolewa juu ya shingo yake. Huyu atakayeleta barua hii, haijaandikwa jina ya mtu, imeandikwa atakayeleta barua. Na bado akatoa kichwa. Maana hawezi rudi akamuuliza mfalme, wewe ndio umeleta barua? Katoka. Siku inayofuatia jamaa aingia na kibegi chake, mfanyie mema, mwema kwa wema wake, hakika muovu itamtosheleza uovu wake. Mfalme ashangaa, vipi barua ulipeleka? Barua ilifika kitambo. Ilikuwaje? Akaeleza story, waziri wako fulani alinirai, akanibembeleza nimpatie barua, atapeleka nilete zawadi. Ameenda anchukua yeye zawadi, ataja niletea mimi. Sasa hebu niambie kwa nini umevaa barakoa? Akamweleza ile story, nimekula chakula, alinikaribisha chakula kina kitunguu saumu kingi. Sasa ile harufu bado ipo, sitaki wewe uipate, ndio maana avaa barakoa. Mfalme akamwambia, hakika muovu ishamtosheleza uovu wake. Wala yahiku almakru sayyi'u illa bi ahli, vitimbi vibaya haviwastahiki isipokuwa watu wabaya. Wallahu ghalibun ala amri, na Allah ni mshindi kwa jambo lake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui. Sasa hapa tumemaliza history ya Nabii Allah Yusuf kutoka utotoni mwake. Sasa tunakuja stage ya pili. Nabii Allah Yusuf ameshabalighi. Sasa ameshazidi kukolea kuwa handsome, better than better, vizuri zaidi, ameshakomaa sasa. Ni lipi lililofuatia? Inshallah kesho tutaendelea pale tulipofikia, tuendelee kupata mafunzo mazuri mazuri, na kesho ndo vijana mtazidi kugongwa zaidi na kufurahika zaidi, kwa sababu kesho ndo mambo yenu hapa. Nimesema vijana, sijasema nyinyi. Sawa bana. ما أصبت فذلك توفيق من الرحمن وما أخطأت فمني ومن الشيطان والله ورسولهما بريئان. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.